Bwana.
Frank Yanga.
Niambie mwanangu.
Shwari.
Fresh.
Kama kawaida.
Ai bwana, gari kabisa.
Hatimaye mpakani hapa tunarudi nyumbani Tanzania.
Ya, na ndio maana tunabadilisha line kuachia line yao na sisi tubaki na line zetu za Kitanzania.
Ah, mnabadilisha mitandao. Sawa. Maisha umeonaje Rwanda?
Yeah. Maisha ni mazuri. Kwanza ni mshukuru Rais wa Rwanda Paul Kagame. Nimejifunza vitu vingi sana Rwanda. Jambo la kwanza nililojifunza mimi kama mimi ni mwitikio wa watu wa bodaboda. Hakuna bodaboda hata mmoja ambaye hawezi kuvaa helmet.
Nidhamu hiyo.
Yaani nidhamu nzuri sana. Jambo la pili ni mazingira ya usafi pamoja na utalii wa ndani. Tumefanya utalii wa ndani vizuri. Of course tulianza utalii wa ndani tukaingia kwenye mechi tukamaliza vyote, maana yake kwamba hatukuacha kitu. Yeah.
Sasa kwa namna ambavyo mmecheza na ushindi mlioupata, unarahisisha vipi safari yenu?
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hizi mechi ni kikubwa. Mechi zilikuwa ni za kikubwa na tunaelekea kukubwa zaidi kwa sababu tushaingiza mguu mmoja kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo haya mengine tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayegawa riziki, sawa. Pia nishukuru uongozi wangu wa klabu yangu ya Young Africans pamoja na mashabiki waliotoka Dar es Salaam kuingia Rwanda kwa sababu ilikuwa sio jambo la kirahisi. Mpaka sasa hivi watu wanajitahidi lazima uwe na detail zote. Unaona detail zote, lazima uwe na detail zote.
Kamkoba nime.
Ila nakumbuka walioenda Zambia sidhani kama hizi wanazo. Hizi unagonga template tu. Hizi za vitabu huwezi kuwa nazo.
Kwa hiyo watakuwa na nini? Vikaratasi hapo.
Vile ni vikaratasi vile vya 20,000 25. Hizi ni lazima uwe na 150,000 na pia uipotezee muda kuitafuta. Yeah.
Kwa hiyo ulipoteza muda kwa ajili ya Yanga.
Kwa ajili ya Yanga na kwa ajili ya mambo yangu binafsi, lakini tulianza Yanga ndio akaja mambo yangu binafsi.
Hapana shaka kuna kitu ambacho mmewaandalia El Merreikh watakapokuja nyumbani.
Wenzetu wa upande wa pili wana tabia moja, wakifanya matokeo kama huko wanasema tutawaletea pumzi ya moto. Sisi hapana, hiyo story tumehama. Sisi tutakuja kucheza mpira. Mechi ya kwanza imeisha, tunajiandaa na mechi ya pili. Nitachowaambia wachezaji wangu focus, mechi haijaisha, mpira una matokeo ya kikatili sana. Sisi hatutawadharau wapinzani wetu. Yaani mechi tunaanza upya, yaani inaonekana sisi ndio tumefunga goli mbili huku. Tunaenda kuanza kutafuta goli zingine.
Yaani nyie huku ni kama mmepoteza mechi.
Yaani huku sasa kama tumepoteza mechi, kwa hiyo tunaenda kutafuta ushindi nyumbani. Kwa hiyo tutaangalia wanakuja na staili gani tutawapokea. Wanakuja na nguvu gani
Sasa utakuwa msako msakuzi kwa El Merreikh.
Ni msako mkubwa ambao mimi na uhakika tutapata ushindi. Hao sio wametangulia mbili huku, sisi tutapata ushindi tukiwa nyumbani.
Yaani wanaongoza 2-0 sasa hivi.
Wao wanaongoza mbili huku. Zile goli mbili tumewapa wao, maana tunaenda kutafuta za kwetu tena zingine.
Kazi ipo. Pale Chamazi kitawaka tarehe 30.
Kazi yani sio kitawaka, moto utakuwa ni mkubwa. Na kuna ushauri kidogo na utoa kwa wenzetu na hapa wenzetu watani zetu.
Kuna
Kuna wachezaji wanasajiliwa, hizi ni familia. Kuna wachezaji wanasajiliwa lakini wakifika hapa huwa hawachezi. Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa Krano sijui Krano.
Kramo, Kevin Kramo.
Ni Krano? Krano. Ametoka kwenye klabu yake akicheza vizuri.
Asek Mimosa.
Watupe huyo mchezaji tumwekee Yanga B huko atacheza, lakini pale hawezi kucheza. Hiyo ni kuwaumiza wachezaji. Kwa nini acheze kwao? Alikuwa anacheza vizuri huku kwao hawachezi. Maana hiyo ni hiyo kwa kitaasisi.
Majeraha.
Sio majeraha.
Sio majeraha.
Sio majeraha.
Taarifa ya klabu ni ana majeraha.
Nasema hivi, taarifa hizi mimi na chat na John Bocco. Kuna vitu sana ameniambia.
Uko unachati na nani?
Na John Bocco kuna vitu ameniambia.
Kapteni wa timu huyo. Wewe unachati vipi na kapteni wa timu?
Kapteni wa timu. Ngoja nikuonyeshe message za John Bocco.
Message za kapteni John Raphael.
John Bocco.
Wewe una utani wewe.
Unataka ukazumu hapa?
Una utani wewe ujue. Eh bana, una utani ujue wewe.
John Bocco anasema huyo hawezi kucheza hapa. Sasa nini, mpira gani huo?
Yaani kauli yake ni kwamba huyu hawezi kucheza hapa.
Mpira gani huo? Huo mpira gani huo? Huo mpira gani?
Sasa hii inaashiria nini?
Hii inaashiria kwamba kama una nafasi, Mungu amekupa kipaji, uonyeshe kipaji chako. Lakini kama Mungu hajakupa wewe, hajakupa tu. Mchezaji mmemtoa vizuri, anacheza vizuri na of course amewasumbua sana kule. Kitendo kile cha kuwasumbua eti mnamleta hapa asicheze. Why?
Tuwape pole.
Hiyo ni pole kubwa sana.
Kila la heri mwanangu. Wewe nenda kafanye mambo.
Naenda kugonga.
Kakamilishe vitu kwenye pasipoti.
Haya, asante sana.
Poa poa.
Sana.